Tabia za uganga uganga bado zipo. Na makanisa yetu wakati mwingine tunakengeuka, tunapenda sana stori za uchawi uchawi na uganga uganga ili kuongeza kiki kwa watu wajinga ujue. Wanaowaza hayo waongezeke, walete fedha badala ya kwenda kwa waganga waje kwetu, maana wanaona kumbe tabia za kiganga huku pia zipo. Kwa hiyo tunapata bwana nini kwenda kule kwa waganga kama wapiga ramli na sisi leo. Ndio maana unakuta hakuna hata neno, mtumishi anasema mbele tu hana neno, hawasomei Biblia, kazi yake anazungumza tu, Bwana amenionyesha ni mwaka wa kubarikiwa. Sasa kwani mwaka na Mungu akasema mwaka wa kulaniwa tangulia. Ukiishi vizuri unabarikiwa mpaka usemewe kwani. Ni mwaka wa kufunguliwa. Sasa yani hana neno ujue. Na wale waumini wanabaki hawana neno mpaka ibada inaisha. Yeye ni mtabiri tu, mtu wa unabii tu, hafundishi neno. Ni mwaka wa kubarikiwa. Amen. Mwaka wa kufunguliwa. Umefungiwa wapi? Amen. Ni mwaka wa kupokea. Unapokea hivi hivi tu. Yaani wewe upokee tu basi, mwaka wa kupokea umekaa tu. Huna kazi, mwaka wa kupokea. Mbona yeye pale anafanya kazi, mhubiri. Anakauka sauti na anaweka sadaka, apokee, sio mwaka wa kupokea. Yeye anapokea kwa matendo, nyie mnapokea kwa maneno. Ni mwaka wa kupokea. Amen. Mwaka wa kufunguliwa. Haleluya. Basi, yani anawachanganya akili. Mwisho mnaondoka kama wajinga, yeye ameweka kapu anavuna hela. Ni mwaka wa kuvuna yeye. Yeye ni mwaka wa kuvuna, kapu anaweka. Wewe ni mwaka wa kupokea bila kazi. Mwaka wa kupokea, na watu wanataka kweli mwaka wa kubarikiwa. Mwaka wa kupokea.
Kuombee.
Ukihubiri bila kusema hayo maneno hayo, hupati watu kwenye makanisa yetu na hawaji wengi. Lakini wewe hata usihubiri, wewe ukisimama tu anza sasa, oh haleluya. Bwana amenionyesha kuna watu 10 hapa ndio mwaka wao kupokea. Hawatakosa milioni 5 5. Oh, milioni 5. Hajawahi kushika hata laki 5 kwa mwaka. Anatangaza milioni 5. Na wewe una tamaa. Amesema nabii. Ukisema hivyo watu wanabarikiwa sana. Meo na nimeitwa mahali nikahubiri neno, watu hata hawajapokea sana. Aliposimama nabii, watu walibarikiwa sana. Naonyeshwa unaweza ukafa wakati wote. Geukia upande wa nyuma, toa sadaka kubwa upone. Watu wamesisimka. Oh, no, no, prophet, prophet, yani kelele prophet, kaza Mungu wangu. Yani kama wamefanywa mazuzu, yale mahubiri yote walisahau nilihubiri mimi neno. Walisahau. Sasa mimi sisi wengine kuigiza hivyo unashindwa. Kwa sababu kwenye akili tayari unajua wanawadanganya. Kwa hiyo unapata tabu kwenye akili, lakini mradi upate hela yako. Maisha yako yaende, lakini unajua kabisa hawa hawana neno. Hawa nawadanganya, nasimamia mstari upi? Hata mstari mmoja usomi. Ni mwaka wa kufunguliwa. Sio unasoma mistari wanakasirika. Mwanasheria anafuata vifungu vya sheria. Mimi vifungu vyangu Bible. Mimi sio mwana saikolojia, mimi mwana Bible juu. Narudi kwenye mistari ya Biblia. Siwezi kusimama nikasema mwaka wa kufunguliwa. Nakoti wapi wa kufunguliwa bila kazi? Wapi sasa sisi? Tangu maisha yako yenyewe mapepo tayari. Hujui utakula nini, pakulala shida, unaishi kwa watu, unasema wewe pale unakwenda kupeleka matatizo yako na maumivu yako. Wachungaji wakikaa hivi wana saikolojia, anaangalia anajua pale nikigusa chini, anaongeza ukikiki, anapita. Yaani anawapita watu wengi tu, anaenda kwa mtu mmoja tu, bam bam hivi vibinti vibinti. Na wako watu wa kubeba ndio dili zao na kubeba haraka haraka mbio. Chap chap. Kule ndo anakuongezea sasa maumivu mikelele na mate, toka moto, toka moto, moto utafunguka. Mara umetikiswa kichwa, mara umeshikwa tumbo, mara umeshikwa hapa, wanakupandisha chaji ujue. Mwisho sasa na wale pia wakitoka pale wanaombea wale kuna chai yao. Na hawafanyi bure, iko chai. Chai ya maziwa ya nguvu. Kwa hiyo washughulike ujue.
Kwa hiyo mchungaji anatembea kanisa zima.
Hana haha kanisa zima kama anatafuta wawinda wanyama, anatafuta mnyama wake swala ujue. Anajua hagusi kila mtu. Wewe umetulia, ushai kwenda na mic yani na kamera yako kwenye ibada umeguswa, unapitwa tu. Wakubwa watu waliovaa vizuri wanapitwa. Wanangoja wale wanaanza sisi macho anafinya finya, anajua huyu. Pandi tayari. Anajua huyu tayari pepo anaye tangu zamani amekuja nayo. Akigusa pindu pindu, waombaji nao wamebeba tayari. Ile kubeba wanakuchanganya. Ujae kubeba uko juu kwa juu unapelekwa chumba cha maombi. Kule unakuta wenzio nao mapepo matupu, unapata hofu tena kule. Alafu maombi yenyewe sio ya polepole, maombi ya kule ya makelele na mate, moto, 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 moto. Na mtu hajapiga mswaki asiwe na kupuliza uf, uf. Kwa nini usipate mapepo? Unapulizwa, unalipuka.
Nilimuona mchungaji mmoja anasema kwamba kuna muumini ambaye alikuwa amevaa shati ambayo ina nembo ya Afrika, ile ramani ya Afrika. Sasa akasema hizi shati usinunue.
kwa sababu zina nguvu fulani ambayo kama ni ya kishetani. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba kuna ukweli gani. Sasa nikajua ngoja nimtafute mchungaji, labda atakuwa nafahamu. Je, hizo shati ambazo zina nembo kweli kuna nguvu ambayo watu wengine wanatakiwa kuvaa?
Kwanza mimi siseme juu ya huyo mchungaji, maana wengine ukisema hivi mimi natoa darasa hapa. Mimi ni mwanazuoni, natoa darasa, simsemi mchungaji yoyote. Wewe unaniuliza ni kama maswali, tuko kwenye kipindi, natoa darasa. Wala simsemi huyo mchungaji, ila anachosema ni tahadhari sana. Huko ni kuua biashara za watu, ni huduma isiyokuwa na akili. Mtu ametengeneza mashati yake na watu wanaenda kununua, ndio wanakopata riziki yake, ndio ajira. Ramani ya Afrika ina dhambi gani? Basi Afrika yote shetani. Na yeye yuko kwenye Afrika hiyo hiyo. Ramani ya Afrika ina tatizo gani? Ramani ya Afrika. Hizo ndio ibada za vitisho hizo. Mtu anatishwa kila mahali, nyumbani anatishwa, kila mahali, kanisani anatishwa. Ramani ya Afrika, ramani. Mbona tunaimba kwenye wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika? Sisi wa Tanzania hapa tunajivunia Afrika yetu. Mtu kama ameweka kwenye nguo yake nembo ya Afrika, mbona ni kujivunia Afrika? Ni kutangaza Afrika yetu. Hayo ndio mawazo mabaya ujuayo. Na hiyo katika nchi zetu, nchi nyingine mtu anaweza ukashtakiwa unaua biashara ya mtu. Ndio sasa utumishi usiokuwa na elimu. Utumishi ule kuamka tu asubuhi, nimefundishwa na Roho Mtakatifu, ni kutafuta kiki kwa yule mtu ameona cha kumwambia hana, cha kumtabiria hana, amerukia kwenye nguo. Na watu wanafanywa hivyo mpaka na nguo ya kuvaa anaonyeshwa. Avae nguo gani, nyeupe, nyekundu, yani watu wanaonyeshwa wafiki kwa waganga kienyeji. Hayo zamani kwa mambo ya waganga kienyeji hujui. Yamerudi kanisani. Mtu asivae nguo mbaya tu ya kutembea, ya kutostiri mwili, lakini nguo iliyostiri mwili, nguo ina ramani ya Afrika, ina ramani ya Tanzania, kuna laana gani? Na hiyo ni fahari ujue. Yani kuna shida kubwa ya wachungaji wanaoamka asubuhi no shule, Roho Mtakatifu amewaonyesha, yani chochote wanakiona ni balaa, ni laana. Hata kile kitu ambacho fahari ya bara lao la Afrika, yeye anaona laana, fahari ya bara lao la Afrika anaona laana. Na huko ndio kupungukiwa kwa mawazo ujue. Baada ya kuisifu Afrika yako, wewe mchungaji unaona laana Afrika. Huo ni upungufu wa mawazo kabisa ujue. Sana. Sana. Na mimi hiyo sio jambo zuri sana la kuwatisha watu kwa mavazi waliovaa kwa nembo. Kuna nembo nyingine kweli mtu anaweza akavaa ukaona hii nembo gani? Lakini Afrika, ndugu mtangazaji, yani kumuumiza mtu na kumtisha. Mtu mmoja alimwambia binti mmoja hivi, akamwambia usipake mafuta unayopaka, perfume hiyo ni ya kuzimu. Wanawatesa watu jue. Heleni ulizovaa hizo ni za kuzimu. Akasema nije nikuuzie mafuta yangu mimi. Hayo ya mafuta waliyoyaombea hayo. Hiyo hasa uko kwenye biashara ujue. Kwa hiyo sasa kila kitu wanawaambia ili waingie kwenye biashara zao, waingie kwenye mambo yao. Hiyo sio sawa, mimi sikubaliani na hiyo kitu. Ufunuo namna hiyo sio sahihi. Kwani ile ramani ya Afrika ina dhambi gani? Haina dhambi. Na hata kama ile ramani ya Afrika ina tatizo kule ambako imetengenezwa, sisi huwa tunaombea kuvikomboa vile vitu kwa maombi. Basi
Na wachungaji ndo kazi.
ndio kazi yetu. Mtume Paulo alisema mkinunua vitu sokoni msiulize ulize. Takaseni kuleni, ila mkijua kimetolewa sadaka kwa mashetani. Kwa mfano unajua kasa kichakula cha matambiko, mimi hiyo ndio siri. Lakini inatakiwa sasa kama kila kitu unaona cha mashetani, walokole wana maduka yao, wawe na daladala zao, wawe na shule zao. Lakini kama tunanunua huko, wewe unatakasa tu. Ndio maana hela sisi kanisani hatuulizi hela hii ya nini. Imetoka kwenye gongo tunaitakasa kwa maombi. Huwezi kusema sadaka hii ya gongo sichukui.
Lazima iende kama
Lazima iende, imerudi kwa mwenyewe. Maana fedha ni ya Mungu. Biblia inasema dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ndio maana hatuulizi hapa pana hela ya gongo, hatuulizi pana hela ya bangi, ikishatolewa sadaka tu imerudi kwa mwenyewe. Ndio maana inaombewa pale, inatakaswa. Biblia imesema kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20, katika nyumba kubwa hamna vyombo vya dhahabu na shaba, kuna vyombo vya udongo na mbao. Mstari wa 21 anasema lakini vikitakaswa vyafaa kwa kazi ya Mungu. Mtu nguo aitolee kafara, afanyeje? Inatakaswa. Ndio kazi yetu sisi. Kwani kazi yetu sisi nini? Kuvitakasa. Vyakula unatakasa, vya waganga, vya nani, takasa unakula. Lakini ukishajua vimetolewa sadaka kwa mapepo unavikataa.
Okay, sawa. Neno moja kwa wale ambao wanakutizama, kwa sababu mchungaji wetu ni mtu ambaye unapenda sana wale ambao tunakusikiliza. Baadhi ya watu wengi sana natamani sana kukutana na wewe. Kuna wengine wanatamani sana chochote utakachokiongea kinawaingia moja kwa moja kwenye mioyo yako.
Mimi nawatakia baraka za Mungu nchi hii. Namtakia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namtakia Waziri Mkuu Majaliwa amani na uongozi bora, na Dr. Mpango, wote nawatakia amani. Mungu awape maarifa na hekima. Lakini pia nawatakia wafanyakazi wa nchi wote kuanzia ngazi yoyote ile anayefanya kazi halali. Na ninyi vijana online nawatakia baraka za Mungu sana kwa kazi yenu. Serikali wakumbuke, iwawezeshe kupiga hatua mfanyakazi. Nawatakia wakulima kufanikiwa kwenye mazao yao na masoko ya mazao yao yapatikane. Wasijute kwa ajili ya kazi ya kilimo. Ndio ambao wanatufanya tuishi kwa chakula. Maeneo mbalimbali, iwe Iringa, Mbeya, Songea, wapi. Zinyeshe mvua za baraka. Mungu awape uwezo wa kulima, walime tupate chakula cha kutosha, na kingine wauze, walime mazao ya biashara na ya chakula. Lakini pia nawatakia baraka za Mungu wafanya biashara halali. Za madawa ya kulevya hapana. Biashara zozote ambazo haramu hazifai. Wafanye biashara halali na Mungu awape roho ya kustawi na kufanikiwa. Biashara za faida wafanikiwe. Nawatakia kila mmoja wafugaji na kila mmoja ambaye anajenga nchi, kuanzia rais wa nchi mpaka baruzi wa shina. Lakini viongozi wa imani sisi tufundishe neno. Viongozi wa dini tufundishe neno. Tuache hizi propaganda na porojo hizi. Tutatoa hesabu mbinguni. Tufundishe neno na tusianze kukosoana kosoana tu kila wakati. Tufundishe neno. Usisubiri mtu amesema jambo ndio unarudi huko. Usisubiri mtu amefiwa na mwanawe ndio unasema umekwenda kuzimu. Havi na faida yote, ni ujinga tu. Mtu kama mwanawe amefiwa tumhurumie. Lakini unakuta mtu anafoka anatoa misuli, mtu akosema, mtu nafikiri ni sifa ujue. Unakuwa kama watu wa mipasho ujue. Yaani sisi ni watumishi wa Mungu. Leo tumekuwa kama watu wa mipasho mipasho. Mtu amefiwa na mtoto wake, amekufaje? Hujui watoto hao wanakuaje? Watoto ni hatari sana kuishi na watoto hao vijana ambao wanataka uhuru wao kwenye dunia hii. Anaweza kuamua lolote kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama yule amefariki, baba hajaua mtoto, tumtie moyo kusonga mbele. Unakuta mara mtu kasema kafara, mambo ya kijinga ujue. Na anayesema pale ni mtumishi wa Mungu. Angesema mtu wa kawaida ovyo ovyo. Mtumishi wa Mungu unasemaje hivyo kwa mwenzio kwamba ametoa kafara mwanawe? Ndio haya maneno ya kijinga. Mwanamume akifa mwanamke anasema amemuua. Mambo ya kijinga kabisa. Nafikiri tuwasaidie yatima na wajane. Haiwezekani kwenye makanisa kuna yatima hawasomi. Kanisa kubwa, kazi yetu kujenga majengo tu, sio sawa. Yatima wanateketea, tuwasaidie kusoma. Mume ameondoka, bado Mungu ni muamuzi wa wajane, baba wa yatima. Na Mungu huyo anapatikana kwenye nyumba za ibada. Lakini pia sherehe ya Christmas na mwaka mpya tusherehekee kwa amani, kwa akili, tumalize salama. Mungu atulinde na ajali na misukosuko na mafarakano. Waliofunga ndoa wasiachane, watatuachia watoto wa mateso. Wasilete ubinafsi wao, wawafikirie watoto waliowaleta bila kuhitaji, hawakutaka kuletwa, wawatunze baba na mama. Kwa hiyo maisha hayo yaende namna, watu wafanye kazi, vijana fanyeni kazi. Kazi yote iliyo halali na mtafanikiwa. Niitakie amani nchi hii, niitakie baraka na mafanikio na kila mmoja. Kwa neema ya Mungu tuingie 2024 kwa furaha na shangwe na vigelegele na amani. Mungu atukuzwe Christmas na mwaka mpya mwaka huu. Amen.
Amen. Yes. Ni maneno kutoka kwa mchungaji Hananja. Amebariki Tanzania, lakini pia watu wote ambao tulikuwa tunamsikiliza. Tayari tumeshapata upako kutoka kwa mchungaji wetu Hananja. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe.